Hakika.
Oya.
Unasemaje brother?
Fiti sana man.
Pale Liverpool ni kama mambo yameanza kuchemuka kabisa. Sasa Mo Salah amesema kwamba yeye akienda AFCON arudi. Kwanza tuanzie hapo. Unaona Salah ni muda mwafaka yeye kutoka Liverpool ama bado atulie?
Sasa sema ni muda mwafaka yeye kutoka Liverpool, lakini sema tu yashamkuta ya kumkuta, like imekuwa so very situational na imekuwa out of the script. Like it's not the ending ambao watu wengi tuna expect. Umeona hapa hivi Mo Salah amecheza game 50 for Liverpool, amefunga 250 goals. Titles ameshindia mbili, hizo ni Premier, ame EFL, ameshinda mbili Champions League moja, so legend of the club. So hata kama ni ending, lakini si ile desired, si ile ending ambayo kwamba tungetaka ikue.
Kulingana na hizi statistics zenye umetuambia hapa, Mo Salah anasema kwamba sasa yeye anafaa kuanza kila game. Ukiangalia game tatu zenye zimepita, ameanza bench ya West Ham, ameanza bench, alafu ile ya Sunderland ameanza bench, pia ya jana ya Leeds ameanza bench. Unaona kwa sababu yeye ndo mwenye mabao mengi pale Liverpool, mwenye ma assist nyingi pale Liverpool, inafaa aanze kila game ama si lazima?
Hapo kwa kwanza kila game is not ideal because pia inategemea na performance ya mchezaji amekuwa akiperform vipi, na pia team iko na maplayers wengi sana. Lakini unafaa ujiulize hizi games ambazo Mohamed Salah hajacheza, Liverpool wameshinda ama wameshindwa? Hizi games ambazo Liverpool wamecheza bila Mo Salah, how was the performance? So if kama umemtoa Mohamed Salah pale ndani na bado mko na mashida, sababu Liverpool bado wako kwa trenches. So there's no way you can tell me ati Salah ndo alikuwa shida. Okay, alikuwa shida, si mshamtoa, mbona mshindi?
Na zile game zenye amekuwa afungi. Shida sasa kocha amesema kwamba sababu ufungi, anza bench kidogo. Shida iko wapi hapo?
Yeah, but bench kidogo sikatai. There's a way you can handle that situation as a coach. Kwamba mchezaji, as a coach, kitu cha kwanza unafaa uilete katika team ile maplayer feel good, they feel good about their team, they feel good about themselves going to the matches. But kama cable wewe na kuweka bench, but I don't provide a feel good feeling ama I don't make an environment ya kufeel poor ama positive about the team, of course hautasikia fiti.
Jana after game ya Leeds, after draw ya 3-3, waliuliza Slot coach, kwa nini kabisa hukumweka Salah? Akasema kwamba mimi sipendi kufungwa dakika za mwisho, ndio maana akamweka Endo kama defender. Unaona hiyo, like hiyo jibu ilikuwa fiti, like akafadhalisha kuweka Endo akuja defend than kuweka Salah, but at the end bado walifungwa dakika ya mwisho ka draw.
I think ilikuwa ni reckless statement, na kama venye umesema kwamba Salah alizungumza kwamba alipokuja Liverpool siku za kwanza the relationship with Arne Slot, mwenye anaitwa Unlost, ilikuwa fiti, saa ipo tena, so it was just a reckless statement na nadhani ina ruin kabisa kabisa hiyo mambo ya Salah na Liverpool. Yeah.
Sasa Mo Salah ni high time wewe unaona kwamba aende, muda wake umeisha. Sababu nini hajashinda hapa?
Yeah.
Kila kitu ameshinda.
I think I think I think anafaa kumove on pia, angalie chances zingine kwa sababu unajua ukikaa place sana pia kama sahi ata end up on your bad blood na Liverpool and etc. So I think it's high time amefanya kila kitu. 250 goals for a club si rahisi.
Sasa Liverpool tunaona wapi mwishoni wa ligi? Watakuwa pale juu ama struggle?
I think acha tuone January because shida Liverpool kubwa imekuwa ni defense. So acha tuone venye January wata behave kwa transfer market, maybe if they get the right people hapo kwa title kidogo ni ngumu, though hiyo Premier League pia inabadilika every weekend, hiyo table hawezi elewa. So hapo kwa ligi saizi wa write off bado, but ni ngumu kidogo. But kwa hapo kwa top 4 sasa wakipata the right defense hapo top 4 wanaweza, they can do something, yeah.
Yes, mtazamaji, tuambie pale kwa comment unaonaje Salah aende ama asiende? Kati ya Salah na, by the way, ya mwisho, Salah ama Slot ama waende wote?
Unajua, no player is bigger than the club. So,
Na coach ni big than club.
Okay, so no one is bigger than the club. So let's see venye itanini Slot kuenda ni msurutu wa bad games. Salah kuenda ni hiyo feeling ya kwamba kama feel fit yeye ataenda, but Slot kuenda, wakiendelea kulose Slot ataenda.
Kumbuka kwamba Salah amesema kwamba Jumamosi wako na Brighton. Amesema kwamba ataambia mafans wa Liverpool, huenda akaambia mafans wa Liverpool bye bye, sababu after Jumamosi na Brighton atakuwa anakuja Afrika kucheza AFCON, na yeye anasema maybe atarudi, ataenda hivyo, sababu Januari kutakuwa na transfer window itakuwa imeopeniwa. So tuambie kwa comments. Bye bye.